Spika, nikushukuru kwa kuwaisha zawadi yangu kwa kunipatia nafasi ya kuchangia bajeti ya nishati nikiwa mtu wa kwanza. Mheshimiwa Spika, mwezi wa 7 nitakuwa nakamilisha miaka 39 tangu nianze utumishi kwenye hii sekta ya nishati. Kwa hiyo kwa kuniteua niwe wa kwanza umewaisha zawadi yangu ya miaka 39. Mheshimiwa Spika, kuna jingine niliseme kwa wapiga kura wangu, masuala ya umeme nimeyamaliza jana kwenye maonyesho ya karne. Yale maonyesho yaliyofanyika, hoja zenu zote nimezipeleka kwa meneja wa wilaya na wa mkoa. Lakini Mheshimiwa Spika, nitazungumza kuhusu mafuta na gesi tu. Umeme nimeumaliza. Nazungumza mafuta na gesi tu, na nimuombe waziri katafute kitabu kinaitwa Tanzania Oil and Gas cha Mzee Sylvester Barongo. Kinaelezea historia ya mafuta na gesi kuanzia mwaka 1952, mwaka 74 tukapata gesi ya kwanza Songosonga akiwepo, 82 Mnazi Bay tukapata gesi Mzee Barongo akiwepo, na nafurahi Mzee Ntomora yuko pale na Mzee Karufani yuko hapa na Mzee Mwandosa bosi wetu yuko hapa. Kitabu ni kizuri sana, kitawasaidia wabunge waelewe sekta ya gesi Tanzania tunapojiandaa kwenda kwenye uchumi wa gesi. Mheshimiwa Spika, swala la kwanza nizungumzie bomba la mafuta. Nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Rais Dr. Jenerali Museveni kwa kuwa na msimamo thabiti kuhakikisha bomba la kutoka Hoima mpaka Chongoleani linajengwa. Mheshimiwa, ujenzi wa bomba hili pamoja na kuleta faida za ajira litafungua njia za kuweza kuchochea wawekezaji katika sekta ya mafuta waweze kuwekeza zaidi. Sisi tunayo rasilimali ya mafuta, lakini watu wengi wamekuwa hawaji hapa wakijiuliza mafuta ya Kigoma utayafikishaje Dar es Salaam, ya EAC Wembere utayafikishaje Dar es Salaam. Sasa kwa kujenga bomba la mafuta ni kwamba wawekezaji na watafutaji wengi watapata motisha. Ni kwa sababu hiyo mimi naunga mkono. Lakini Mheshimiwa Spika, swala jingine, kwa kutumia bomba la mafuta ajira zitakazotengenezwa 10,000 na zaidi, ni kwamba vijana wa Kitanzania sasa wanakwenda kufundishwa stadi za kimataifa. Baada ya ujenzi wataweza kutumika katika viwango vya mataifa mahali popote duniani. Mheshimiwa Spika, katika sambamba na hiyo nipongeze wizara na nipongeze serikali kwa kumaliza rejea ya Product Sharing Agreement. Ili swala la PSA limechelewesha utafutaji, mmefanya maamuzi, mmeweza kushughulikia swala hili. Mheshimiwa Spika, nizungumzie swala la bulk procurement, ununuaji wa mafuta kwa wingi. Mheshimiwa, bila kusema mengi, naunga mkono mapendekezo ya kamati iliyopewa dhamana ya kusimamia shughuli hii. Bulk procurement, kama huwezi kujua hadha, angalia kwa mwenzako. Mwaka mzima tumemaliza, pamoja na mitikisiko ya kidunia, hatukuweza kupata ukosefu wa mafuta nchini. Majirani zetu wamepata adha, hata watasha huko Ulaya wamekosa mafuta, lakini sisi tumekwenda vizuri. Wenzetu wamehangaika kutafuta njia mbadala, lakini ule ulinganisho wa kiasi cha kununua mafuta, wengine wananunua bei ya gari mara 4. Premium yetu iko kwenye 40, kuna jirani zetu wananunua premium ya 160. Mheshimiwa Spika, kile kitabu cha Mzee Barongo ambaye ni bosi wangu kinaelezea namna ya kutafuta premium, mkitafute mweze kukisoma. Sasa zaidi nende kwenye mradi wa LNG. Nilimuona Mama Salma anapiga makofi, anashangilia, tunakuja Lindi. Na mimi nakuja Lindi ujombani na mimi ni faidi. Mradi wa LNG ni mradi mkubwa. Ni mradi wa bilioni 42. Dola bilioni 42 zaidi ya bajeti yetu au sawa na bajeti yetu. Ni mradi mkubwa. Mheshimiwa, jambo la kwanza mimi nimesoma swala la maamuzi. Nichukue fursa hii kipekee kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kufanya maamuzi. Amefanya maamuzi. Hivi visima havikuwepo leo, lakini imekuwepo danadana miaka 7 kama alivyosema waziri. Lakini Mheshimiwa Rais akatoa maamuzi. Lakini mwezi Juni nilimsikia mwenyewe akasema nendeni mtekeleze haraka. Sasa niko hapa kuwaeleza kwa nini Mheshimiwa Rais anataka tutekeleze mradi huu haraka.
Huu mradi wa LNG utakapokuwa umefanyika, uwezo wa Tanzania kuuza nje kwenye masoko ya kimataifa utaongezeka. Tutapata pesa nyingi za kigeni. Urari wa kuuza na kununua, sisi tutakuwa na advantage, tuta export zaidi. Sasa hivi Tanzania tuna export bidhaa zenye dola bilioni 12, dola bilioni 12 kwa mwaka.
Taarifa mheshimiwa, taarifa.
Gesi peke yake itakuwa inaweza kusukuma katika soko la kimataifa zaidi ya uwezo huo.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwijage, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Profesa Mkumbo.
Nataka nimpe taarifa Mheshimiwa Mwijage, amesema dola bilioni 42 ni sawa na bajeti yetu. Actually ni sawa na GDP yetu. Kwa hiyo ni fedha nyingi ambazo ni pesa nyingi kwa kweli. Uamuzi anazungumza, uamuzi mzito, ni uamuzi mkubwa sana kwa sababu ni fedha nyingi na zitabadilisha kabisa uchumi wetu. Asante sana.
Mheshimiwa Mwijage, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, nizungumze taratibu. Aliyenipa taarifa ni profesa, na amesema anatoa taarifa kusisitiza Mheshimiwa Rais kufanya maamuzi. Weka kwenye mabano. Nakubali taarifa hiyo. Mheshimiwa, kwa nini Mheshimiwa Rais amesema tuharakishe? Mafanikio ya kuanza kutumia gesi yataharakisha ujenzi wa uchumi wa viwanda. Sio ujenzi wa viwanda, kujenga uchumi wa viwanda. Ina maana chumo tutakalolipata, shughuli za kuendeleza sekta ya gesi LNG itatupatia pato, itafundisha watu wetu. Kwa hiyo tunapozungumza sekta za kiuzalishaji, iwe kilimo, mifugo, sekta zote tutaweza kuzalisha kwa tija. Pamoja na kuwa na mafuta, tutaweza kuwa mabingwa katika dunia kwa kutumia haya mazao ambayo yamekuwa yakitusaidia saidia siku moja siku nyingine. Tutauza kahawa nyingi, tutauza maziwa mengi, tutauza pamba nyingi. Ile C to C sasa tutaweza kuwa na viwanda vyetu hapa. Mheshimiwa Spika, kama ilivyo kwenye bomba la mafuta, tunakwenda kutengeneza, na huo ndio mfano wa chuo cha Lindi, tunakwenda kufundisha vijana wetu wawe wataalamu katika sekta za mafuta, ili Tanzania sasa miaka ijayo watakuwa wanakuja kuchukua vijana wetu hapa na kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kutengeneza huu mradi, kwa kukubaliana sasa, wawekezaji mahiri wa dunia wanajua kwamba Tanzania ni mahali safi sasa pa kuwekeza, makampuni yanakuja. Sisi tuna TCF zaidi ya 68. 68 hizi mlizonazo, tuna zaidi na hizo. Sio mtabiri mimi, lakini najua kwa uhakika hapa tuna mafuta, hapa tuna gesi, lakini huwezi kuyapata mafuta mpaka uyachimbe. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe sababu nyingine kwa nini tunafaidi kitu hiki. Faida nyingine katika utafutaji wa mafuta ni kwamba sisi wa Tanzania kwa fursa tulio nayo tunakwenda kuzibeba nchi nyingine zilizotuzunguka. Tulikuwa na mradi wa mbolea. Mradi wetu wa mbolea ulikwama kwa kuangalia gesi tuitumie kwa namna gani. Sasa bila kutetereka, tutatengeneza kiwanda cha mbolea. Kiwanda chetu cha mbolea kitaweza kufanya kazi. Lakini Mheshimiwa Spika, niwakumbushe wabunge wenzangu na Mheshimiwa Jafo naona simuoni na wenzangu niliokuwa nao, sisi ni mahiri wa gesi. Sisi tunajua gesi. Sisi gesi inayokuja ni neema. Tumekaa nayo, tumejitafakari. Kwa hiyo wale wanaofikia gesi kwamba ni laana ni kwao, sisi tunaijua, tumedhibiti mafuta, tunajua namna ya kuyatumia, na lengo la nishati hii ni kwa ajili ya mapato na matumizi na ustawi wa Watanzania. Tunakwenda kujenga uchumi imara, uchumi wezeshi na uchumi uliojumuishi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naunga mkono maamuzi ya Mheshimiwa Rais kwamba sasa tuharakishe ujenzi wa gesi ili gesi iweze kuwafikia wananchi, kusudi ichangamshe uchumi na nchi yetu iweze kuwa nchi yenye ushindani, nchi ambayo inakwenda kwenye uchumi mkubwa, uchumi wa Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono bajeti ya wizara hii.